Shirika la Wakonsolata masista nadhiri zao huwa ni za namna gani? Kwa sababu tunafahamu pia mashirika yanaweka nadhiri, tunafahamu ndio zina mfanano sehemu fulani, zinakuwa zipo zinafanana kwamba hawa wameweka nadhiri ya usafi wa moyo na hawa wameweka nadhiri ya usafi wa moyo, lakini kutokana na shirika pengine kuna utofauti wa baadhi ya nadhiri, au kama ziko sawa basi hebu niambie kidogo kwa upande wako wewe ambaye saizi umekwisha weka nadhiri za daima, hebu tuambie ni nini hasa mnakifunga, ni nini hasa mnajiweka katika nadhiri hiyo?
Sisi katika kipengele cha nadhiri, mtu anafunga nadhiri tatu kama mashirika mengine yaliyo mengi.
Ndio. Ndio.
Sisi ni watawa wa misionari wa kike, masista wa misionari wa Konsolata, nadhiri zetu ni tatu, yaani utii, ufukara na usafi wa moyo. Kwa hiyo ni hizo ni nadhiri tatu. Na ndio maana unaweza ukaniambia sister, umezungumzia kuhusu utii, ufukara na usafi wa moyo. Sisi nadhiri kubwa kwetu katika shirika la Wakonsolata ni utii.
Ni utii. Aha. Haina tofauti sana.
Yaani ni utii, kwa sababu unajua kabisa mkubwa ataniita, watanituma popote, kwa hiyo niko tayari.
Kwa ukifanikiwa kuishi utii, ni rahisi pia kuishi mengine, kwa sababu utakuwa mtii katika ufukara,
Ndiyo. Kwa sababu katika utii inakusindikiza uishi huo ufukara na uishi usafi wa moyo, ukijua wewe umetolea maisha yako kwa ajili ya Mungu.
usafi wa moyo. Maana ni watu wengi wao wanajiuliza hilo, labda masista wanaishije huko? Mtu anakaa huko miaka kadhaa kadhaa na ni wanawake, na tunamuona ni mwanamke ambaye pengine katika jamii angekuwa na mtazamo kama wa baba, wewe bwana saizi unatakiwa uolewe, mimi nipate pesa, mwisho wa siku najua wewe mtapata wajukuu. Huo kwako haijawahi kuwa changamoto au mtazamo huo kwako hujawahi kukutana nao katika maisha ya kawaida?
Mimi niseme kama nilivyosimulia mwanzoni kwamba nilipomaliza darasa 7 nilifaulu kwenda sekondari. Kwa hiyo baba akawa kikwazo kwamba mimi natakiwa kuolewa, akitafuta nini?
Ndio. Pesa.
Pesa. Lakini moyoni mwangu nilikuwa na hiyo siri kwamba mimi nataka nisome, natamani kusoma, natamani siku moja niwe sister. Kwa hiyo ilikuwa ni siri yangu mimi na Mungu. Kwa hiyo okay, unapoingia katika maisha, si nimesema nimesoma chuo kikuu, nimesoma chuo cha diploma, nimekutana na watu wengi.
Ndio.
Mimi kama mwanadamu na mimi kama binti au mimi kama ni sister, ningeweza kusema hali halisi ya kutamani kuwa na mtoto kwa kawaida ni kitu cha kawaida, ni hisia za kawaida. Alafu siwezi kuzuia watu wengine kunipenda. Wapo ambao wamejitokeza mara nyingi hata kuambia sister, usiwe sister, nataka nikuoe. Lakini mimi niliwaambia ukweli.
Ndio.
Kweli na kwambia ukweli kwamba wewe umenipenda ila mimi sijakupenda. Kwa sababu nisingelazimisha. Mimi nimempenda Yesu na nimpenda nitolee maisha yangu kwa Yesu. Kwa hiyo ni huyo tu imekuwa ni focus yangu au mtazamo wangu wa kwanza. Kwa hiyo hiyo imenisaidia na hasa kuwa zaidi mtu wa sala. Tungeweza kusema kuwa mtu wa sala inakusaidia. Unasali na unajua kabisa mimi lengo langu nimetolea maisha yangu kwa ajili ya nani. Mimi sijaenda kwa mfano Brazil kwenda kutalii. Najua kabisa ni shirika, nimeenda kwa jina la shirika, nimeenda kwa jina la kanisa la Tanzania. Kwa uwakilishi lazima niuonyeshe. Kwa siwezi kwenda kucheza cheza, siwezi kwenda kupoteza muda. Shirika linanitazama, kanisa la Tanzania linanitazama kwa sababu kanisa langu au parokia yangu au kanisa la Tanzania lilinituma Brazil. Kwa hiyo mimi sipo Brazil kwa sababu shirika limenituma. Ni kweli shirika limenituma kwa sababu mimi ni mwanashirika, lakini kanisa langu la Tanzania naliwakilishaje? Kwa hiyo hiyo pia nayo inakuwa ni kitu ambacho kinakudirect kila wakati kujua kwamba okay, mimi nina watu wengi wanaonitazama, nina majukumu yaliyonileta. Kwa hiyo siko hapa kupoteza muda, niko kufanya kazi ambayo Mungu amenituma na lazima nifanye kwa bidii na kwa uaminifu. Hayo mambo mengine tungeweza kusema kwa mwanadamu ni ya kawaida, changamoto ni za kawaida. Mimi kwa mfano siku hizi tunatumia simu.
Ndio.
Wangapi wameniita hata kwa simu kunitumia message, sister acha utawa, mimi nataka nikuoe. Lakini mimi najiuliza tangu nimezaliwa na nimekuwa, mimi nimejenga huu msingi wa kutaka kuwa mtawa na kumtumikia Mungu.
Ndio. Sawa.
Nawezaje kubomoa huo ukuta wote nilioujenga nikaanze sifuri?
Kisa kwa ajili ya mtu mmoja.
Na nina uhakika nikibomoa nitafaulu kujenga, nitakuwa na ile nguvu ya kujenga pia.
Ndio.
Alafu naangalia priority yangu ni ipi? Mimi natamania nini katika maisha? Kwa hiyo kama ni kumtumikia Mungu, kwa hiyo hicho ndo kinakuwa ni kitu cha kwanza kwangu ninachokipatia upendeleo. Mengine yote unayaacha. Na ndo hapo inapokuja kwamba wakubwa hata wanaponiambia Suzana, kweli utamani kubaki kufanya kazi Tanzania? Ningeweza kusema natamani, lakini wakati mwingine pia mimi nafurahia kuwa misionari. Kwa sababu gani? Kuna changamoto aidha za kubaki ufanye kazi nchini Tanzania, na kuna changamoto za kutoka uende nchi usioifahamu kama nilivyotaja, kuna vyakula, kuna tamaduni, kuna lugha.
Ndio. Ndio.
Lakini hayo yote mimi ningeweza kusema Mungu anatoa neema Pale tunapohitaji. Mimi hilo nimeliona na ninaweza kusema namshukuru Mungu amenijalia neema na pia kipaji cha kujifunza lugha haraka. Ndani ya miezi 6 unaweza kujifunza lugha 2, haiwezekani.
Inawezekana.
Lakini mimi nimeweza, si kwa uwezo wangu, lakini najua ni Mungu ananijalia neema muda ambao anaona nahitaji. Kwa hiyo changamoto za kusema kwamba kutamani kuwa na watoto, ningeweza kusema haijawa changamoto kwangu, kwa sababu nimewapata watoto wengi wa kiroho nao wasindikiza,
Kabisa, na wa dini mbalimbali na wa makabila na wa nchi.
wa dini mbalimbali, alafu na wa nchi mbalimbali, wa makabila mbalimbali. Kwa hiyo ndio, kwa karibu sana.
Na mimi leo mtoto wako mwingine anaongezeka.
Kwa hiyo mimi ningeweza kusema nimekuwa tajiri wa watoto.
Ndio.
Na ningeweza kusema kwamba sasa nagundua kwamba upendo wangu sio ule upendo wa ubaguzi ambao unaung'ang'ania kwa ajili yangu, umekuwa ni upendo wa kuugawa kwa wengine. Kwamba niko tayari kumsikiliza kwa upendo, niko tayari kumsindikiza kwa sala, na niko tayari kumsikiliza kabisa huyu mtu, kukaa naye na kumsindikiza kuona kwamba anatembeaje, anajisikiaje, ameamkaje, anaendeleaje. Lakini kumbe ningekuwa na watoto wangu na mume wangu, upendo wangu mimi ningekuwa nimeufunga hapo tu kwenye familia yangu hiyo, nisingeweza kuutoa kwa wengine.
Kwenye familia yako.
Na ndio maana nasema sasa niko huru, naona kabisa niko huru, naweza nikamsaidia hata mtu mwingine, awe ni Mtanzania sio Mtanzania, awe ni ndugu yangu sio ndugu yangu, mimi nalitumikia kanisa. Kwa hiyo hao ni watu wangu, ni watoto wangu. Kwa hiyo najua kabisa mimi nipo kwa ajili yao na Mungu amenichagua, sio mimi niliyejichagua, ili aweze kuniweka kati ya watu. Kwa hiyo mimi hicho ndo ningeweza kusema ni kitu ambacho ningeweza kusema najivunia na namshukuru Mungu kwamba kweli kuwa misionari na mtawa unakuwa na uwanja mpana ambao hauna mipaka. Upendo wako unakuwa umegawanyika na unaenda popote, sio ule wa kubagua kwamba okay, napenda mpaka hapa kwa sababu nikipenda zaidi watoto wangu watakosa hili. Ningekuwa nimeolewa, sidhani kama ningeenda Brazil.
Kwa hiyo unawashauri
Kama nilivyosema mimi nilikuwa mwalimu, si ndio? Mimi ningekuwa na nilikuwa kwenye ajira tayari, nilikatisha ajira yangu ya serikali. Mshahara wangu ulikuwa unaingia, nimeonja kabisa, lakini nikaukatisha.
Ndio.
Sasa si ningeridhika na hiyo? Kwa hiyo ningekuwa na familia yangu ambayo najua mimi tu ni hapa tu kwenye familia yangu nacheza hapo tu. Lakini leo hii Mungu amenipatia familia ambazo ni za kimataifa.
Ndio.
Naweza kwenda, naweza kuongea nao, naweza kuwasaidia kimawazo, naweza kuwasaidia pia na sala zangu.
Oh. Sister, hongera sana, lakini mimi ningekuomba kidogo, hebu zungumza basi na mabinti wazuri